Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Mama T.
Mama T bwana huyo. Mama T ameweza kuandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli. By the way ni video, lakini hatutakuwekea kutokana na copyright na nini na vitu kama vile, lakini ameposti hapo video ambayo inamuonesha anatembea na sauti ambayo inasikika mle ndani hatutakuwekea, ila tutakuambia nini ambacho kinasikika, kwamba anasema wacheni niwaambie kwa nini mimi niko very very blessed.
Yeah. Yep. Yep. Kwa nini amebarikiwa?
Kwa nini nimebarikiwa? Kwa nini mambo yangu yananyoka? Kwa nini maisha yangu mimi yanapendeza?
Sawa.
Anasema ni kwa sababu kwanza na mind my own business.
Okay.
Kwamba bwana mimi nafanya mambo yangu mwenyewe bila kujali mambo ya watu.
Yeye mwenyewe Sawa.
Unajua kitu ambacho pia kinawarudishaga watu wengi sana ni kule kufuatilia mambo ya watu kuliko yako.
Kweli.
Mtu anachonga michongo ya watu tu, yani yako ya kwako imekushinda.
Unakuwa Unakomalia tu maisha ya mwenzako, unamfuatilia, unataka kujua kala nini leo, leo kavaa nini, siku hizi analinga. Yaani zile unajua unashindwa hadi kufanya kazi kwa sababu unamfuatilia mtu fulani. Kwa maana hicho kitu hicho sometimes kinakurudisha nyuma.
Sasa mimi nafanya mambo yangu bwana, wala sijali kuhusiana na wewe, na naishi kwenye njia zangu ambazo nazijua mimi za kujitafutia kipato. Siheti mtu, simchukii mtu.
Okay.
Unaona, ndio maana mimi ni mbarikiwa. So Zari the Boss Lady akaja akaandika kwamba let me tell you why I'm blessed, kwamba acheni niwaambie kwa nini nimebarikiwa.
Nimebarikiwa. Ni kwa sababu kama hizo sasa.
Ni kwa sababu kama hizo ambazo tumetoka kukuletea, lakini kikubwa ni kumind
Kwamba your own business, fanya mambo yako, focus kitu ambacho kina wewe mwenyewe unachokihitaji kukifanya, kwamba mimi bana lengo langu ni kufanya kile kile, usimchukie mtu, kwa sababu kama umchukie mtu Mungu pia anakubariki.
fanya mambo yako. Yeah.
Anasema huyu kwa nini nisimpe baraka zangu, kwa sababu anaonekana ni mtu fulani ambaye hajali, hayumbishi na watu, unaona ni mtu fulani peace, kwa hiyo lazima kidogo unampa, Mungu anakubariki.
Yeah.
Lakini kama ukiwa msengenyaji, mwenye chuki, mchukiaji, maana Mungu anasema kwamba watu kama hao pia ni watenda maovu.
Yeah.
Unamchukia mwenzako kwa sababu unapomchukia mtu humpendi. Na mtu akasema, na hata kwa Kristo Mungu anasema kwamba kama utanipendaje mimi endapo yule jirani yako namchukia?
Kweli.
Unaona, kwa hiyo haiwezekani kusema mimi nampenda Mwenyezi Mungu wakati unachukiana na jirani yako, unamchukia bila sababu, vitu kama hivyo.
Haiwezekani. Kweli.
Kwa lazima uonyeshe upendo kwa watu, alafu pia na Mwenyezi Mungu atakubariki.
Sasa hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akasema kwamba kwa nini umekubali kumrudia Diamond? Tulitaka tumpoteze mjini. Anasema kwamba alikuja huko akaomba sehemu ya kulala huko, au sio?
Kwa maana yake kwamba kwa Zari kuonekana yupo na Mondi ndo akamrudisha mjini. Jamani, watu wana mambo. Kama Mondi alikuwa ameshapotea, yani kwa maana hiyo.
Mondi alikuwa ameshapotea, tulitaka tumpoteze.
Tumpoteze mjini, yani asisikiki kabisa.
Kwa maana yake hawa ndo timu Zari wanaosema kwamba Diamond hawezi kufanya chochote bila Zari.
Kama mambo yake hayatembei bila Zari the Boss Lady. Lakini hivi issue ina ukweli kweli. Kwamba Mondi, mbona Mondi naonaga trend toka hata ameachana na Zari, bado jamaa yuko kama namuona yuko moto tu, yani sio, yani hajawahi kufikia point kuonekana Diamond kapotea.
Hot.
Bwana Diamond asisikiki. Jamaa labda tu kusikika ni kutokutoa labda nyimbo, lakini akisema kwamba atoe ngoma anarudi pale pale kwenye mstari. Lakini mambo yake naona tu mambo ambayo wanaomfuatia Diamond naona kama vitu kila kitu kiko poa. Ni sawa na akina, yani Alikiba yuko vile vile, ni mtu ambaye yani hatoi tu ngoma, lakini akitoa ngoma yuko pale pale kwenye nafasi yake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hiyo kwamba kwa hiyo kwamba mmeachana sio? Kwa sasa kwamba kumrudia au anasema kwamba kwani kamrudia au kaenda kufanya kazi kaamua kupitia kuona watoto wake. Kwa sasa kwamba mtangoja sana hawa watu kurudiana. Kwa sasa kwamba rest in peace na unafiki wako.
Sio leo.
Sasa kwamba bosi kama bosi, mimi nakupendaga tu.
Zari the Boss.
Sasa kwamba nakupenda wewe dada. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema karibu Tanzania mama wa taifa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba eti Zari hapo Mondi amesha tangulia kwenye gari au ndo amelala bado?
Kwa sababu Zari anabeba mikoba nini, anachukua funguo nini, kwa hiyo namuuliza Mondi atakuweko na yeye yuko kwenye ndinga.
Atakuwa katangulia kwenye gari au kalala.
Katangulia kwenye gari au bado umemwacha ndani kalala. Kapumzika, sasa alikuwa studio usiku nini, anarekodi magoma. Kwa hiyo atakuwa amepumzika bado.
Huyu hapo mwingine akasema kwamba Zari, samahani lakini aisee, naomba umwambie Diamond atuletee redio Kigoma wilaya, kwamba wilaya huwa Kasuku.
Tunahangaika sana Clouds hatua kwamba Clouds hawapigi ngoma za Wasafi please.
Kaombi napitia, kwani asiende hata kwenye peji ya Wasafi akaomba?
Kumbe hii sio wilaya ua, ilikuwa ni wilaya, alikuwa anatakiwa anaandika wilaya
Wilaya ya Kasulu.
Kasuku, na nimeandika Kasuku.
Kasuku.
Lakini ni Kasulu.
Kasulu.
Kwa anasema kwamba
ZARI ndo afikishe ujumbe. Lakini kwa nini asiende hata kwenye peji ya Wasafi kwenda?
Unajua zile wanasemaga kwamba ogopa sana mtu ambaye anaongea na mwanaume amevua nguo.
Hapo kitandani. Kwa maana yake wanatakiwa umheshimu.
Maneno aga anaingia.
Kwa sababu hata ndio maana wanaume
Nakwambia Juma Lokole anataka kesho atoke kwenye kazi.
Lazima atoke. Wakati huo Kama sawa.
La sivyo upate chochote.
Haya. Mimi naomba ngoja nilale. Alafu na wewe ndio ulikuwa hiyo siku labda unataka uonane na unataka kuomba unyumba.
Inakuwa ni shida.
Inakuwa ni changamoto.
Kwa sababu kwamba it's true, Mama T, you are blessed too much blessed. Mwingine saa kwamba my boo, kwa sababu kwamba I'm back please follow me. Kwa sababu kwamba nipo kwenye blanketi changu, nipo kwenye kiblanketi changu cha mende.
Zari, kichambo cha ZARI bado kinaishi.
Lakini ana like picha zako.
Huko nikiwa mende amenizunguka.
Lakini nikiwa mende.
Kichambo cha ZARI kinaishi siku nyingi sana. Shaga wachamba, shawachamba na vitoto vyenu vya kijiji kijiji. Ila ZARI ana mambo vya kijiji kijiji ya vijui.
Vitoto vyenu Maana
Watoto wa shamba yani maisha yani shinda yule wa shamba alishindwa kwa vya kijiji kijiji. Na vitoto vyenyu vya kijiji kijiji. Mimi mwanangu ana confidence, ana hivi na hivi, na vitoto vyenu vya kijiji kijiji. Azali bana hizi. Watu wamemisi ama majitu kama hayo Azali hata siku moja bana.
Aingie live bwana. Achambe tena.
Eti nasikia watu wanasema ni Udena Diamond. Hivi niongee mara ngapi? Yaani nitakuwa hata pige moja ndefu hata dakika 50. Sisi tutaenjoy tu burudani.
Unaweza kwamba dada msafi huyo. Lakini ZARI bwana kwa usafi yuko vizuri eh?
Si ndani pale ni hatari sana, anaandaga kwanza mazingira kwamba acha leo, Imeweka kila kitu fresh.
Kabla hajachukua video.
Maana anawatisha watu kama ikulu hivi yani pasafi hatari aisee. Ndio maana hata kusema tu ni tajiri tu yani basi. Maana mtu akiona Na maana watu wakimwona analia kwenye plastiki wanasema unalia kwenye plastiki ZARI.
Maepo kama yote yako kwenye.
Kwa sababu pamoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.